Bana, yes of course, mimi naitwa I am Kasamalo. Tupo katika banda la Mkali, au sio? Anauza vibegi hapa Mkali.
Oya beba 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 mabegi, oya mabegi, oya mabegi ya kikacha, oya mabegi, mama Kimbo, mabegi hapa.
Begi shingapi? Tabia unaposikia.
We director Abduli, mabegi, we beba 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 500 beba beba.
Begi shingapi?
E bwana, njoni Sabasaba wanangu, mtuungishe Bongo Touch, lazima mniungishe leo. Bongo Kasi Media lazima mniungishe, hatari. Bongo Touch lazima mniungishe. E bwana, Kasi Media.
Bana, Sabasaba hii umefika na nini fanya biashara. How do you feel kuwa unafanya biashara?
Mimi niko poa mwanangu, mimi nashukuru Mungu bwana. Mimi nataka nije kuwa mfanyabiashara mkubwa sana baadaye kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo nashukuru Mungu Sabasaba imekuja, lakini pia namshukuru Madam Zamaradi ambaye kaanzisha hii Meet Your Star. Aja mdogo wangu na biashara sana na biashara tumefanya kama hivi. Basi alhamdulillah, nashukuru tunapambana. Unajua bwana, maisha yanahitaji ujitoe, yanahitaji ujitoe. Maisha yanahitaji.
Ita wateja.
Madam wateja, mama mabegi njoni muone mabegi kina mama, wakina dada, mabegi haya hapa. Eh bwana, hivyo kwa hiyo sehemu kama hizi ukija Meet Your Stars, ukutana mashabiki katika njia hii hapa, biashara kama hizo unafanya, jitoe tu akili na aibu, mwisho wa siku maisha yanaenda.
Sawa. Tuongee na sasa tuone biashara tunafanya interview nini?
We biashara, we vibegi, beba beba 500, beba beba na buku jelo, wewe unabeba 35 begi, 20,000 begi, unajipatia we hatari ba mdogo, hatari.
Beba 500 500. Oya. Sawa bana. Sawa. Mji wa moto bwana Mkali. Watu wafunga ndoa.
Kasi Media, Bongo Trend TV, bwana Kasi Media, Bongo Trend TV wamekuja kuniungisha. Mungu afanye nini tena? Mungu anipe nini tena? Anipe mshipa.
Sawa bana, mji wa moto.
Mji wa moto ba mdogo.
Watu wamefunga ndoa sasa Mtwara tumemvisha mtu pete bwana.
Yeah. Sisi wa Makonda tuchelewe, tukipenda tunaoa. Makonda kwanza koa ni mimi.
Alafu pia apatia nani?
Kaambia Harmonize mdogo wangu oa. Sisi tunaoa, shati ya mimba, shafisha pete bado kuoa.
Kajala mjamzito?
Ah, tajua hujui mdogo wangu. Mimi nikilopoka kama siara kumbe ndio imeondoka hiyo.
Okay.
Dada mwenye shepo lake, dada njoo dada yangu niungishe begi. Njoo dada, njoo dada ujionee. Njoo mwana dada, mashallah. Njoo dada. Njoo kuna kimkoma nyama, njoo dada, njoo uko mbali.
Nyama nyingi.
Njoo dada.
Tumpelekee, aone mkoba.
Njoo dada. Mashallah dada.
Wewe fanya beba beba 500 beba beba.
Wewe karibu karibu dada, karibu dada. Dada mmemuona mjamuona?
Tumemuona.
Muona mjamuona?
Tumemuona.
Beba beba. Beba beba. Beba beba. Ongea na dada, ongea na dada. Mimi niko nafanya interview, ongea na dada.
Mshawishi eh?
Mshawisha dada atoke na begi.
Sawa bana, umetupa exclusive kwamba Kajala ni mjamzito. Wewe umethibitisha kama Kajala ni mjamzito?
Za ndani, za ndani sana ndugu yangu, za ndani.
Ujauzito wake wa muda gani?
Ina kama wiki mbili, wiki mbili, wiki tatu hivi. Hiyo kama wiki mbili wiki tatu.
Ujauzito wa wiki mbili, wiki tatu. Bana, kuna watu walizania kwamba hawatafikia level watakuja kupishana pete hawa watu.
Watu bro, watu ni watu ambao wanajaji kitu ambacho wanataka kijui. Kwa hiyo hataki sana kuwajaji watu, watu ni watu tu. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliwaadhibu watu fulani hivi miaka hiyo katika historia za dini. Kwa hiyo watu sio viumbe vya kuamini sana, umeona bwana. Hata mimi nimeoa, kuna watu wengine waamini kama mimi nimeoa ndugu yangu. Kwa hiyo watu ni viumbe ambavyo hataki sana kuamini, unaachana nao tu. Waamini unachokiamini, unachokiamini basi. Harmonize kakolea. Kajala fundi ba mdogo anajua kuchanua. Harmonize anadeka pale. Kitaka naona anaweza anatoka studio na kwa Kajala. Anataka kunyonya mama, nyonya mwanangu. Anadeka.
Penzi la moto.
Penzi la moto. Harmonize mkubwa kwa Kajala, kwa Kajala ni mkubwa kwa Harmonize. Kwa Harmonize Kajala anajua penzi. Penzi hoti hoti. Harmonize nataka leo maji ya moto anakandwa. Harmonize anasingwa yule na Kajala. Kajala fundi. Yaani ogopa sana demu ambaye hana mpango na nywele, asuki. Ogopa sana demu ambaye asuki, yani anakaa kama Kajala.
Azi kuhusu nywele.
Mademu ambao wanasuka nywele si mabisho. Kajala sio bisho. Unataka nini mwanangu? Unataka nini mume wangu? Harmonize nataka kunyonya baby, nyonya ziwa hili. La kulia, la kushoto, la kushoto, la kulia anapewa. Asioe.
Kwa ndoa ipo.
Ndoa ipo. Mwezi wa ngapi?
Huu mwezi wa 7.
Mwezi wa 7. Ndoa ipo, mwaka huu hauishi. Ndoa ipo kabisa. Chitori Tandahimba Mtwara hiyo.
Ila japokuwa makonda wengi wanataka mzua shamba, tunataka mzungu urudishe.
Oe. Oh, kuna makonda hamtaki Kajala.
Ah, kuna makonda wanataka mzungu ambaye ni mzungu. Tunataka yule yule mzungu. Sio naamini mzungu ndo ana hela. Kumbe lakini mwisho wa siku Harmonize anampenda sana Kajala sana sana. Trust me.
Okay.
Sana yani Harmonize kwa Kajala hapindui. Yani Kajala katika watu ambao hajawahi kupendwa kama yani Harmonize anampenda Kajala kuliko hata P-Funk alivyokuwa anampenda Kajala.
Ah, taratibu bwana.
Ah. Harmonize kakolea mazima.
Wanasema gari lilimshawishi Kajala arudi.
Hamna gari vipi bwana, maneno tu. Bwana mwenyewe ndio na maneno, na gari ndo nini bwana? Kitu gani ambacho kinafikia thamani ya uto ya mwili wa mtu?
Hakuna.
Gari kubwa milioni 10 wewe. Huko hapafiki thamani ya milioni 10. Hii thamani nyingine ba mdogo.
Okay, sawa.
Ulikotokea thamani nyingine mzigo.
Wakina Juma Lokole bwana hawaamini kwamba watu wameshana pete mapopo yanawatoka.
Eh. Juma Lokole si ndo wale wale. Juma Lokole sio anamtaka, alikuwa anatamani sana kuwa Kajala. Oje Juma Lokole si maneno mengi yule. Yeye leo aoe sasa. Umri ushaenda, Juma Lokole aoe. Muda wa kuoa huyu.
Okay, sawa. Eh bwana, juzi tuliona party ya Diamond na Zuchu kwenye uzinduzi wa listen party ya private ya ngoma za Zuchu mpya. Na jana Baba Levo aliojua katika redio yake akasema kwamba ni official kwamba hawa wawili wana date. Wewe ulisema Zuchu ni mjamzito, lakini watu tumbo hawalioni.
Sasa mimba wiki tatu tumbo unaipatia wapi? Wewe uko sawa kweli kiakili? Mimba ya wiki tatu tumbo unaipatia wapi? Kwa mimi nilikwambia na date, mimi sinajua, mimi nikwambia kitu. Zingatia mpaka sasa Baba Levo, mimi nakwambia na date kitambo. Paku pakua. Zuchu apindui kwa Diamond apindui.
Kwa nani anamforce mwenzake atulie?
Sasa Diamond si malaya, mtu everyone knows that Diamond is a cheater, is a lover boy like me zamani. Umeona, kwa hiyo sasa hivi kanini Zuchu ndio anafuta Diamond atulie, lakini Diamond bado kijana, damu inachemka.
Hapa kati nasikia kulikuwa kuna vuguvugu ya chini chini kwamba walikuwa wameachana, that's why Zuchu
Diamond ni handsome. Yaani Diamond sio handsome, handsome hapana, kwenye handsome hayupo. Yeye Diamond si maarufu ndugu yangu. Kwa hiyo mademu wanashoboka sana. Alafu really gentle mademu wanashoboka. Zuchu sio mzuri kihivyo. Yaani katika maselebu Zuchu anataka kumfanyisha na Nandy. Nandy mzuri. Anjella mkali kuliko Zuchu.
Angela?
Mkali kuliko Zuchu. Anjella ana shepu.
Una uhakika?
Ila Zuchu ana kipaji. Zuchu ana kipaji cha kuimba, anajua kuandika kuliko Anjella kwenye muziki. Ila katika uzuri sa wa sex. Anjella anatako na Anjella akivua nguo. Au basi.
Wewe ulimuona Anjella?
Basi hata tena bana.
Umeoa?
Nimeoa hapo ndo mke wangu hapo nyuma kule hata jao hivyo eh.
Kwa hiyo Zuchu anapigania penzi, lakini Zuchu jua kama ni follow Esma dada yake Diamond.
Zuchu
Amemani follow Esma. Amemani follow Esma Zuchu.
nakwambiaje sasa? Esma hajamuelewa Zuchu. Esma amuelewi Zuchu, hajakubali. Lakini kuna vitu nikwambia utasema oh, nisije nikatupiwa jini bora nyamaze.
Bwana, umemwona, unamwona H Baba?
Asante.
Unamwona H Baba akapiga magoti Wasafi.
Ah, baba naye msukuma ule, yule sio mlangi. Sio mgogo ule. Msukuma, wasukuma wengi wana misimamo lakini yule baba ana msimamo. Unapiga baba magoti ya nini? Mwana anataka kuongea sana lopo lopo za yule sio mchekeshaji kama mkali wenu. Yule ni msanii mkubwa Tanzania, anajizidi kujishusha tu. Kama Dulla Makabila. Diamond sio Mungu. Diamond ni msanii ambaye Diamond ana moyo wa kusaidia watu wengine sana. Diamond ana roho nzuri kisenge, ana roho nzuri sana Diamond.
Bwana,
Ana roho nzuri sana lakini ndio hivyo. Hataki kwa vile kama sababu ndevu yake yote ndio nini sasa?
watu wanasema Harmonize ana roho mbaya. Wakina H Baba, kuna baadhi ya watu maarufu wanasema Harmonize ana roho nzuri. That's why kuna baadhi ya watu wanamkimbia. Ukweli uko vipi?
Kuna kuwa na roho nzuri na kuna kutaka kila majukumu ni kutekelezee. Mimi sio bwana wako. Yaani majukumu ambayo Harmonize inabidi amtekelezee Kajala ndio majukumu ambayo Harmonize anataka atekeleze, ndio majukumu ambayo H Baba anataka atekelezewe na Kajala, sio kweli. Yaani kwa sababu H Baba alikuwa karibu na Harmonize, basi anataka kodi alipiwe. Mke wangu anaumwa, Harmonize ndo alipe. Sio bwana gari yangu anafanya service garage, Harmonize ndo alipe. Akati Harmonize na H Baba, H Baba mkubwa. Yaani H Baba angewe mapenzi kufanya mapenzi mapema, angemzaa Harmonize. H Baba ni mkubwa kaenda eji. Kwa hata sababu karibu na Harmonize.
Anavyolalamika, oh nyimbo ile, nataka nilipo hela, nataka nilipo shilingi ngapi nyimbo? Katumia nguvu gani kuimba nyimbo? Studio bure. Video katumia Harmonize kushoot. Wewe nini? Wewe umepotea, nyimbo ile imekurudisha kidogo, anza kushukuru, unataka nini tena? Una akili?
Amesema mpaka nguo umetumia mwenyewe. Harmonize akakushika.
Kwa yule na hata kama ngoma tu ya mwenyewe. Wasanii wangapi wanatamani kufanya collab na Harmonize ndugu yangu? Wewe mbaya shukuru na basi shukuru. Eti baba ana pa hiyo kama kuna zamani, tuongee tu kweli. Yaani kama leo hii tu kama PNC hapa nafanya kufanya collab na Harmonize shukuru. Kuna vitu tuongee tu kweli hapa yule yaani analosoka anaongea tu atumia akili. Mtu mwenye akili ukimsikia sio hapa anajua hamna kitu. Eti baba yuko sawa yule. Maisha shampiga.
Na Mario bwana, Toto Badi ndio tayari na Mario na Mimi Mars. Za chini vipi? Mimi Mars anayo?
Wana Mimi Mars na Mario wanapendana sana. Japo kwa Mario anampenda sana Mimi Mars. Oa Mario kwa Mimi Mars kakolea. Sababu gani? Mario ana kipaji. Sio handsome. Mimi Mars kaza kuwa star kama Mario. Kwa hiyo Mario alikuwa sana kutembea na star. Alipata nafasi ya kutembea na Mimi Mars kaona hapa hapa ning'ang'anie. Mario handsome, tuongee tu kweli.
Kwanza begi.
Ashu Mario sasa. Mario mchawi.
Wewe
Kila nikimtaja begi inadondoka. Ashu msa Mario asiye kwa mwimbaji. Tuongee tu.
Mario handsome bwana.
Ah, no handsome gani bwana Mario wewe? Wewe beba begi.
Kwa hiyo Mario kwa Mario anatumia nguvu kubwa kwa Mimi Mars.
Sana. Mario anatumia nguvu kwa maji. Mimi nakupa kodi.
Sawa, na hivi ile clip ya Diamond na Mimi Mars walikuwa na mahusiano, walikuwa project.
Wewe unamjua Simba? Yaani Simba ujambo gani ya kuacha? Swala ujambo gani ya kuacha? Kwanza asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Twende kasemeji, twende kasemeji.
Eh?
Twende kasemeji.
Ah, sema hivi.